Mganga Mwamboka, unataka kutuambia umeshamaliza kazi?
Hapa nimepiga pigo la mwisho. Ili pigo nililopiga hii ni kafara. Nimechukua nazi nimeisomea. Yaani hapa nimeenda kuimaliza Yanga. Hii ndiyo maana ya magoli matatu. Nazi imepasuka vipande vipande na ndiyo Yanga inakwenda kupasuka.
Tunafahamu kila kitu huwa kina wakati huwa kinageuka. Kwa mfano, vipi kama matokeo yakageuka, labda kuna njia gani nyingine ya kufanya wakati mpira ukiendelea kuchezwa uwanjani?
Kitu cha kwanza kwangu mimi hakuna bahati. Hakunaga bahati. Kazi ninazozifanya mimi sibahatishi. Uchawi mimi nimesomea Kongo. Nimekaa Kongo kule miezi 12 nikiwa napikwa katika pipa ambalo linachemka lina maji ya moto. Yote ile mimi nilikuwa nakabidhiwa mikoba. Kwa hiki ninachokifanya mimi sijaja kwa ajili ya kubahatisha. Na nikwambie tu, kwangu mimi huu sio mchezo wa kwanza katika klabu ya Simba. Mechi za kimataifa zote unazoziona Simba ambazo walikuwa wanafanya vizuri, mimi ndo walikuwa wananitumia. Ninachokifanya nakijua. Na mchezo wa kubadilisha matokeo kwangu mimi ni mchezo wa kawaida sana. Mimi nilishawahi kulihamisha goli mchezo wa Simba. Timu inakwenda kushinda, mimi nikalisogeza goli.
Unataka kutuambia kuna wakati huwa tunaona wachezaji kama wanakosa, ina maana kuna kitu chochote huwa kinaendelea hapa?
Ni vitu vya kawaida sana. Mimi nina kiti changu pale uwanjani, kiti special akikaliwagi na mtu yoyote, hiyo namba ya kiti. Mimi naenda, lakini watu wengi hawanioni. Navaa tu vizuri kawaida kiraia na kwenda kuangalia mchezo. Ishu ya kuhamisha goli kwangu mimi ni dakika chache mno. Nalihamisha goli, mpira unapita pembeni. Mimi haya mambo nimelisi. Mizimu ilikuwa inanihitaji. Mama yangu kabla hajanizaa alikuwa ameshapata taarifa kwamba mizimu inanihitaji ili nilee nije kuisaidia klabu ya Simba Sports Club. Kwa ili ninalolifanya mimi sibahatishi.
Labda tu nikuulize, na ni kwa namna ipi umejipanga na wapinzani nao kama wakifanya na wao mila wakamtafuta mtaalamu na kisha akaja akaiona mitego yako. Je, utachukua uamuzi gani pale ambapo utakuja kuzidiwa kete na wenzio, matabibu wenzio?
Swala langu mimi sio swala la kubahatisha, na uwezo wangu mimi hakuna mtu ambaye anaweza kufikia. Mimi najua ninachokifanya. Hii si mila tu, hizi ni mpaka desturi. Tunachokifanya sisi tunajuana, na mimi tayari nimeshatazama nani ambaye ananikaribia. Nimepata taarifa kuna watu wamekesha uwanja wa Taifa, kuna watu wameenda kufukua vitu, lakini mchezo bado. Jambo ndiyo kwanza linaanza. Hiki kibuyu hiki kimehifadhi vitu vingi sana. Humu ndani kuna makombola mazito kwa ajili ya mchezo huu mmoja, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Nilishaongea wachezaji watakaoshinda. Mpanzu atashinda, Ateba atashinda, lakini Ahoua atakosa penati.
Ni kwa nini sasa Ahoua akose penati? Kwa nini usingetengeneza mpango thabiti wa Ahoua kupata penati ili mradi idadi ya magoli iongezeke?
Nyota ya Ahoua ni ngumu sana. Nyota ya Ahoua ni ngumu sana, na nikwambie tu msimu huu kuisha, Ahoua atakwenda kujiunga na klabu ya Young African, na ndiyo maana una baadhi ya mambo yanakuwa magumu.
Sawa, unaweza kutuambia labda ni kiasi gani wamekupatia wana Simba kwa ajili ya huu wema unaoenda kuwatendea?
Kwanza mimi ni mkereketo na shabiki namba moja wa klabu ya Simba.
Kwa hiki ninachokifanya hapa, haya ni mapenzi ya timu yangu. Haya ni mapenzi na timu yangu. Simba Sports Club wamenipa pesa nyingi sana. Simba Sports Club wamenifanyia vitu vingi sana katika maisha yangu. Kwa hiyo na mimi nalipa shukrani. Nikwambie tu, kesho majira ya saa 7 kuna hali fulani utaiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali fulani ambayo itakuwa ina mabadiliko. Jua mimi nimeshafika mahali hapo, na jambo litakalofuatia kwenda kuamua dakika 90 kati ya Simba au Yanga. Simba tunakwenda kumtawaza bingwa wa msimu huu, kwa maana timu ambayo inashinda ndio timu ambayo inakwenda kutoa taji.
Na kuelewa na nakupata vizuri kabisa, lakini kitu ambacho kinakuwa na ukakasi kidogo ni pale endapo matokeo yakaja tofauti na hiki unachoeleza watazamaji, maana taarifa hii wataiona na watakutazama. Je, vipi kama matokeo yakija tofauti na wewe umeshawaaminisha kitu kingine, na kuna wale wazee wa kubeti huenda wakawa wameweka kitita kikubwa, na kwa imani yako kumbe mwisho wa siku wakawa wametumbukiza pesa zao kwenye moto?
Haya mambo mimi sijaanza leo. Sasa umempa mkandarasi barabara, alafu umwambie mkandarasi vipi utajenga barabara wakati yeye ndio kazi yake? Mimi sibahatishi, ninachokifanya nakijua, na si katika kutengeneza tu timu. Mimi natumika mpaka katika mambo ya kiusajili. Kuna wachezaji wengi sana mimi nawaloga ili waje katika klabu ya Simba. Unalijua hilo?
Na kama ni kweli kuna wachezaji wengi unawaloga, siwezi kuliafiki sana hili. Na kwa nini ulishindwa kumzuia Chama abaki Simba?
Mimi mwenyewe nilimkataa Chama kwa sababu ya umri wake. Simba inahitaji modern football, inahitaji mpira wa kisasa, inahitaji watu wenye spidi. Sasa kwa nini tuendelee kuishi na Chama? Umri umemkataa, falsafa ya mpira imemkataa. Sikuweza kuona namna yoyote ya kumzuia, lakini nilikuwa na uwezo wa kumzuia na akabaki. Mchezaji yoyote yule tunayemhitaji Simba lazima tuhakikishe tunampata. Kocha yoyote yule duniani tunayemhitaji katika klabu ya Simba, naweza nikafanya nikahakikisha anakuja katika klabu ya Simba. Kibuyu kina vitu vingi sana. Kibuyu kimehifadhi siri kubwa sana hiki kibuyu.
Naam. Je, kwa klabu zingine wakikuhitaji kwa ajili ya huduma yako wanakupataje?
Binafsi sioni nafasi ya kutoka katika klabu ya Simba. Pasi shaka sina ambacho Simba hawajanifanyia. Siwezi kutoka sehemu nyingine kwenda kuhangaika. Hata wakija na mabilioni ya pesa, lakini siwezi kutoka. Ukiachana na uganga, mimi ni shabiki nambari 1 wa klabu ya Simba. Sina nafasi ya kutoka. Nitalogea Simba mpaka nitakapozeeka, na naongeza tunguli zangu. Nimetoka kuagiza kontena za tunguli kutoka Kongo. Uchawi mpya, uchawi wa kisasa.
Naam. Mganga Mwamboka anasema hawezi kufanya kazi na klabu nyingine yoyote tofauti na Simba, kwa maana yeye ni shabiki namba 1 wa Simba. Nasi hatuna la ziada zaidi ya kukushukuru Mwamboka, asante sana.